Hao wazazi hao. Tunawashukuru Umoja wa Vijana, viva vijana, viva! Hatupoi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waliobakia ni watumishi wa makao makuu. Nyinyi hamnyanyuki. Ndugu katibu mkuu, ndugu wajumbe, sasa nichukue fursa hii baada ya maelezo hayo mafupi, nikuombe sasa uzindue kikao hiki na tupate muda baadaye wa kuyatimiza haya niliyoyasema. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu mkuu, tafadhali.
CCM oye! Mapinduzi! Ndugu manaibu makatibu kuu wa Chama cha Mapinduzi Bara na Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania Mama Kabaka, mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu Kheri James, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Sekretarieti Halmashauri Kuu ambao pia ni baadhi yenu ni wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, makamu wa wenye viti wa jumuiya zetu tatu mlioko hapa, mwenyekiti wetu wa wazazi amesafiri, ana dharura, Mzee Mndolwa, kwa hiyo naomba mpokee udhuru wake. Watendaji wote wa chama wa makao makuu, wajumbe wa kamati za utekelezaji za chama chetu, za jumuiya za chama chetu, habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kwa shughuli ya leo na kesho. Lakini pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia neema nchi yetu, na hasa mwaka huu ambao ulikuwa ni mwaka wenye changamoto nzito. Changamoto ya kwanza ni gonjwa hatari la korona. Tanzania ndiyo nchi pekee duniani ambayo imetumia njia zake za kubuni yenyewe, za kujitegemea yenyewe kukabiliana na janga hili, tena kwa mafanikio. Yako madhara ya kiuchumi na kiafya na kijamii yametupata, lakini kwa kiwango kikubwa Mwenyezi Mungu alitujalia kushinda hofu ya korona. Na kupitia kwenu niendelee kumpongeza rais wetu na mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kipaji chake na ujasiri wake wa kuongoza taifa katika vipindi vigumu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya na nguvu na ujasiri ili akamilishe ngwe yake ya awamu ya pili ya uongozi wa awamu ya tano chini ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini mwaka huu pia tulipata pigo, msiba mkubwa kitaifa wa kuondokewa na mzee wetu, rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, marehemu Mzee Benjamin Mkapa. Nao umekuwa msiba mkubwa, lakini Mungu alitupa ujasiri na faraja, tukamsitiri na tukaendelea kuwa na utulivu. Tumwombe Mwenyezi Mungu ampe maisha ya utulivu akhera, na sisi wenyewe tujiombee tuwe na mwisho mwema. Mtihani wa tatu ulikuwa ni uchaguzi, uchaguzi wa aina yake katika historia ya siasa za demokrasia ya vyama vingi. Ni uchaguzi ambao umetuonyesha marafiki wa kweli na maadui wa kweli. Ni uchaguzi ambao umeibua mijadala yenye hoja nzito, lakini pia yenye viashiria vya chuki, viashiria vya umamluki na viashiria vya ukuaji wa kisiasa. Hata hivyo, Mwenyezi Mungu ametujalia tumevuka salama. Niwaombe tuendelee kufanya tathmini ya kutosha ya kina juu yaliyojiri, wapi tumefanya vizuri, wapi tulilegalega, nani ametuunga mkono, nani ametusaliti, nani ametuhujumu, nani rafiki wa kweli wa nchi yetu na ni nani adui hatari wa nchi yetu. Hayo ni maagizo ya kamati kuu. Chama lazima tukae kitako na jumuiya zetu kufanya tathmini ya kina juu ya kilichojiri katika uchaguzi huu. Lakini yote ni yote, ushindi wa mwaka huu sio wa mchezo. Ni ushindi wa kihistoria kwa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano. Nawapongeza sana wana CCM na wagombea wa CCM wa ngazi zote kwa kazi kubwa ya kutafuta ushindi kwa ubunifu wa aina yake, na ushindi huo ni ushindi tunaostahili, ni ushindi wa kujisifu, ni ushindi wa kuwashukuru Watanzania kwa kutuamini. Jambo la tatu la utangulizi ni kuwaletea salamu za mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Bado jina la Mzee Shein halijatoka sana, nilitaka kusema Mzee Shein. Wanawasalimia sana. Jana tulikuwa na kamati kuu maalum ya kukamilisha mchakato wa kuteua viongozi katika halmashauri na majiji yetu na manispaa zetu, na nilipata wasaa wa kuwaeleza kwamba tutakuwa na kikao hiki. Wamenituma kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya, Pili, ni washukuru kwa kazi kubwa mlioifanya. Tatu, ni waombe msibweteke. Viongozi hawa wanaamini kwamba tumepewa dhamana kubwa na heshima kubwa, na wananchi waliotuchagua wana matarajio makubwa na Chama cha Mapinduzi. Wamenituma niwaeleze tusibweteke. Jambo la mwisho la utangulizi ni kuwapongeza wote walioshinda, miongoni mwao wako humu humu kwenye chumba hiki. Niwapongeze wote walioteuliwa, miongoni mwao pia wako humu humu kwenye chumba hiki. Kwa hiyo ushindi wenu na uteuzi mlioupata si mali yenu, ni heshima mlioazimwa na chama chenu, ni imani mliopewa na viongozi na wanachama wenzenu. Kamwe msiwe watu wenye viburi na majivuno. Na uteuzi ambao bado una moto ni uteuzi wa mwenezi wetu ndugu Humphrey Polepole. Ndugu Polepole, mimi nimewahi kumuita mwendo kasi. Sasa jina siwezi kulibadilisha kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini huwa kuna AKA. Hata mimi nina AK zangu nyingi za kutosha humu. Nazo AK nyingi za kutosha, na AK ya Polepole ni mwendo kasi. Amefanya kazi kubwa ya kueneza itikadi na falsafa ya chama chetu, ya kukisemea chama chetu bila woga, lakini bila hasira. Ametoa mchango wa kueneza itikadi ya chama chetu ndani ya chama na ndani ya umma, na kwa kweli amekuwa mwalimu wa waenezi wa vyama vya upinzani na ni mfano wa kuigwa na vyama vya upinzani. Ukiwa mwenezi na msemaji wa chama, hutakiwi kuropoka, lazima ujipange, hutakiwi kuchelewa. Wakati wote ni wakati wa kazi. Ndugu Polepole, hongera sana. Nafasi hiyo unaistahili, lakini umepanda daraja gumu kidogo. Kwa hiyo utumie muda wa kutosha kujifunza uzito wa kazi uliopewa na uzito wa imani uliopewa na mwenyekiti wetu na rais wetu. Nampongeza pia makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kwa kuteuliwa kuwa mwakilishi na waziri kwa mpigo. Niliyoyasema kwa Polepole na yasema kwako pia. Usiende kuwaangusha vijana, usiende kuwaangusha akina mama. Sisi ndani ya CCM, roho ya uhai wetu ni vijana na akina mama. Kwa hiyo wewe una kofia mbili, kiongozi wa umoja wa vijana na kiongozi mwanamke ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mkiwaharibia wenzenu mtakuwa mmenyea kambi, kwa lugha ambayo sio nzuri sana. Na kwa kweli itabidi tuendelee kuwafuatilia kwa sababu nyinyi ni mabalozi sasa wa chama ndani ya dola. Tunawaangalia, tunawafuatilia. Mimi najisikia kidogo kufurahi, lakini pia kusikitika kwa sababu nafasi hizo Mtaendelea kuzitumikia, lakini mmeongezewa mzigo. Kwa hiyo niko tayari kuwasaidia, ofisi yangu iko tayari kuwasaidia kwa kila aina ya msaada, na naomba sote tuendelee kuwasaidia ili waweze kumudu majukumu yao mapya. Wakati huo huo hawasahau walikotoka. Wale waliopita kwenye viti maalum nao pia nawapongeza. Waliopita kwenye viti maalum vya wanawake katika bunge na katika baraza la wawakilishi nawapongeza sana, na hata kwa madiwani nao nawapongeza sana. Kazi ya kuongoza haina ukomo, inaendelea. Shabaha ya semina yetu ya siku mbili ameisema vizuri mkuu wa idara ya organization ndugu Pereira, na mimi naridhishwa na maandalizi yaliyofanywa, na ni matarajio yangu makubwa kwamba tutasema kwa uwazi, lakini kwa ukweli na kwa nia ya dhati ya kuimarisha chama chetu. Secretariat iliamua kikao hiki cha pamoja kwa lengo la kuimarishana, lakini matarajio ya kikao hiki ni mambo makubwa mawili. La kwanza, mtakumbuka wengi wenu mmechaguliwa katika uchaguzi mkuu ndani ya chama mwaka 2017, na mjue mwaka 2022, mwaka mmoja uliobaki, itabidi murudi kwa waliowachagua kusema mmefanya nini na kutetea nafasi zenu kwa wale ambao mtakuwa bado mna sifa. Sasa nimewaiteni sisi secretariat na nyie tujipange kuandaa taarifa ya kazi tuliyoifanya kwa miaka mitano itakayoisha 2022, ili ama tuendelee kuwania nafasi hizo au kukabidhi kwa uongozi utakaofuata kazi tulizozifanya. Sisi ni watu wa kuwajibika. Miaka mitano chama kiliweka malengo manne, malengo makubwa manne, na malengo hayo yako katika hotuba ya mwenyekiti wetu wa chama katika mkutano mkuu wa 9. Kwa hiyo mwaka 2022 tutalazimika kutoa taarifa ya kazi tuliyofanya. Sasa lazima tujipange kuandaa hiyo taarifa. Lazima tujipange kuandaa huo uchaguzi. Uchaguzi wa chama ni mzito zaidi na ni mkubwa zaidi na una umuhimu mkubwa zaidi kama ulivyo uchaguzi wa nchi. Kwa hiyo ni back to back kwa msemo wa Polepole. Hakuna kulala. Tumetoka katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, tumeshinda kwa kishindo. Sasa tujipange kuandaa uchaguzi bora ndani ya chama na jumuiya zake ifikapo 2022, mwaka mmoja na nusu kutoka leo. Kwa hiyo nimewaiteni kuwakumbusha. Mie nimeteuliwa baada ya uchaguzi, lakini majukumu nimeyakuta mezani. Secretariat inawajibika kufuatilia na kuratibu shughuli zote za chama ndani ya miaka mitano kati ya mwaka 2017 na 2022, tuweze kuwaeleza Watanzania na wanachama tumefanya nini kulingana na malengo tuliyojiwekea. Na nawakumbusha kwa haraka haraka malengo hayo yaliyowekwa.
Kwanza, kuongeza idadi ya wanachama. Kwa ni vizuri tukajiandaa kuwa na takwimu kamili na sahihi juu ya idadi ya wanachama wa CCM na jumuiya zake, ili tuweze kulinganisha tulipochaguliwa mwaka 2017 tulikuwa na idadi gani na mwaka 2022 tutakuwa na wanachama wangapi, ili tuweze kusema kwa uhakika na kwa usahihi ongezeko ni kiasi gani. Chama ni wanachama. CCM sio chama cha wateule. CCM ni chama cha umma. Wingi wa wanachama ndio unakamilisha sifa ya kuwa Chama cha Mapinduzi, chama cha umma. Kama hatuna wanachama, hatuwezi kuendesha chama kwa mujibu wa itikadi yake. Kipimo cha uimara wa chama chetu pamoja na mambo mengine ni kuwa na wanachama wengi, lakini wanachama hai wanaolipa ada zao, wanaoshiriki katika maendeleo ya chama chao ikiwemo uchaguzi, kuchagua na kuchaguliwa, wanaotimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba. Tulikuwa na zoezi la kuandikisha wanachama kwa njia ya kidijitali. Hatujafanya vizuri. Zoezi hili limesuasua na tumekubaliana kuanzia Januari, secretariat na kamati za utekelezaji za jumuiya ngazi zote, jambo hili tulivalie njuga likamilike kabla ya mwaka 2022 ili tuweze kutoa taarifa kwamba sasa wanachama wetu wote wana kadi za elektroniki. Na hili tunaliweza. Ukiwa na taarifa za uhakika kuhusu idadi ya wanachama na sifa zao za umri, jinsia, uzoefu, uhai wao, unaweza kupanga vizuri mipango ya kuimarisha chama na kwa uhakika. Tunahitaji jumuiya zote muongeze idadi ya wanachama, na ile kadi ya kielektroniki moja iweze kusema wanachama wako. Huhitaji kuwa na kadi zaidi ya moja. Kadi moja inaweza ikasema wanachama wako wa chama, wanachama wako wa jumuiya. Hili ni lengo kubwa tulilojiwekea mwaka 2017, na mwenyekiti wetu mnamjua, atahitaji tutoe taarifa juu ya jambo hili muhimu sana. Sasa wanachama wakisha hakikiwa na wapya wakasajiliwa, ni vizuri pia tukajua wanachama wao uko katika matawi gani, uko katika mashina gani, kwa sababu uimara wa chama chetu pia unategemea uimara wa mashina yetu na matawi yetu, kwa sababu hizo ndio ngazi hasa zinazosimamia wanachama kwa kazi za kila siku. Kwenye kata hakuna wanachama, kwenye wilaya hakuna wanachama, kwenye mkoa hakuna wanachama, kwenye taifa hakuna wanachama. Wanachama wako mashinani na matawini, na ndio maana tuliasisi mkakati wa kukomaza demokrasia mashinani na matawini, na nimpongeze naibu katibu mkuu ndugu Mpogolo kwa kusimamia hili, lakini mimi sijaridhika. Kutumia hadhira hii nikukumbushe tena uongeze kasi. Tumeanza vizuri, lakini bado yako ya kufanya kwenye eneo hili. Mnajua ushindi tulioupata ni ushindi halali uliotokana na kazi ya mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama watu wanatafuta mchawi, kilichowapiga si wizi.
Wakaulize ndumba za mabalozi wetu. Walijipanga kama nyuki na hawakujali kwamba tunashindana na mamluki, hawakujali kwamba tunashindana na vyama dhaifu, hawakujali kwamba tunashindana na vyama vilivyofilisika kisiasa, havina hoja wala itikadi wala sera. Hawakujali kwamba tunashindana na vyama vilivyogawanyika. Wao walisema yeyote aliyeingia uwanjani ni halali yetu. Nitumie pia jukwaa hili kuwapongeza mabalozi wote nchi nzima, na pongezi hizi ni za kamati kuu. Mimi nawasilisha. Kamati kuu imeielekeza secretariat kuhakikisha kwamba mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wanaenziwa, wanaheshimiwa na wanasikilizwa. Kazi walioifanya ni kazi iliyotukuka. Kwa hiyo tulipokuwa tunasema tunawasha mitambo, tulikuwa tunamaanisha tuna mabalozi 250,000 nchi nzima, na wao watafanya kazi ya kutafuta kura masaa 24, na kazi hiyo wameifanya. Kwa hiyo hatuna mitambo sisi ya kuiba kura kama wanavyobishana Marekani. Mitambo yetu sehemu kubwa inasimamiwa na mabalozi ambao ni wenye viti wa mashina. Lakini kwa mwaka huu ushindi wetu mkubwa umetokana na kazi kubwa iliyofanywa na jumuiya zetu zote tatu. Kazi ya mabalozi imepokelewa vizuri sana na jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Vijana umefanya kazi kubwa, na mlikuwa na mtihani mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunashindana na watu waliodhamiria kuvunja misingi ya umoja wa taifa letu, watu wenye dharau na mabingwa wa matusi. Matusi mengine yanakera. Na mimi namshukuru Mungu, yule mtaalamu wa matusi aliingia hapa salama, akatukana akiwa salama, na ameondoka salama baada ya kukamilisha kazi yake. Hii ni kazi ya wana CCM, lakini ni kazi ya Mungu, kwa sababu ulikuwa ni mtihani. Mtu kuzunguka nchi nzima anamtukana kiongozi mkubwa wa nchi, kamanda wa vijana wa CCM, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa chama chenye wanachama mamilioni, akazunguka anatukana. Tena muda wa mchana ukawa hamtoshi, akaamua kujiongezea muda wa kutukana mpaka usiku, kinyume cha sheria, na bado amebaki salama. Nadhani hata mbu walimuogopa. Ameingia hapa na ajenda ya kutukana, akatafuta wadhamini kabla ya muda, akaanza kampeni kabla ya muda, akazunguka kwa kutukana, akatumia vizuri siku 60 za kampeni, akatukana, matokeo yakatoka, akaita wanahabari, akatukana, akapanda ndege, akafika huko huko Ulaya, bado anaendelea kutukana na yuko salama. Mmoja wa vijana umekuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana, endelea hivyo. Adui wa nchi yetu hasa sasa hivi ni mamluki wa kisiasa, mercenary, na ni hatari kwa vyama kufuga mamluki, iwe CCM au vyama vingine. Ni hatari kwa taifa letu. Vijana, wachunguzeni wana CCM ili kubaini miongoni mwenu hakuna mamluki. Na kinachonisikitisha zaidi, Vijana baadhi yao wanashabikia mamluki, wanawatukuza, wanawasifu. Kwa hiyo tuongeze idadi ya wanachama, lakini idadi ya wanachama bora, sio bora idadi ya wanachama. Wanachama ambao ni watiifu kwa taifa lao, wanachama ambao hawawezi kwa matamshi yao kuchafua nchi yao. Vijana mna kazi kubwa. Ongezeni idadi ya wanachama, lakini pia imarisha uelewa wa vijana ili waelewe vizuri misingi ya taifa hili, falsafa na itikadi ya CCM. CCM hoye! Akina mama walifanya kazi kubwa, na mwaka huu akina mama kuna jambo hamjalisema. Tumepoteza mbunge sisi, ndugu Kesi kashindwa na mwanamke, na kumshinda Kesi ujue umefanya kazi ya ziada. Kule Mtwara tumepoteza mwanamke mzito sana, kagaragazwa na mwanamke mwenzie. Iringa tumemshinda mchungaji na mwanamke shoka wa CCM. Mbeya tumemshinda Sugu na mwanamke shoka wa CCM. Kwa hiyo pamoja na kushangilia ushindi, tujue pia kwamba akina mama lazima wapelekwe maeneo korofi kujaribu kurejesha, kukomboa majimbo. Mama Kabaka, nakupongeza sana. Najua ulifanya semina kadhaa na akina mama, ukawapa moyo, idadi yao ya kugombea ikaongezeka, tukapata akina mama 24 bora, kati yao 23 wote wameshinda, na tukampoteza mama mmoja aliyeshindwa na mama mwenzie. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimeona faida ya kusimamisha akina mama, na kwa bara vyama vya upinzani vingeshinda kama akina mama wangekuwa wana vyama ambavyo vinafanya kazi ya siasa. Kwa hiyo akina mama wengi wamejitokeza vyama vya upinzani na wametupa kazi kubwa. Mimi mpaka jimboni kwangu mimi ilibidi nifanye kazi ya ziada kumnusuru Rweikiza. Alikuwa anaondoka Kyela kule, tumefanya kazi ya ziada kumshinda mwanamama pale. Bahati mbaya vyama hivi havina uwezo wa kuwaunga mkono akina mama na havina sifa na havichaguliki. Kwa hiyo wakina mama mashoka walioko upinzani, karibuni CCM, milango iko wazi. Kwa Mama Kabaka, na kuomba uendelee na kampeni yako ya kuongeza idadi ya akina mama kwenye vyombo vya uongozi ndani ya dola na ndani ya chama Zanzibar na kwenye muungano. Akina mama wengi ndio wamehudhuria mikutano yetu mingi ya uchaguzi, ya kampeni, na vijana ndio wametutafutia kura za wakina mama wenzao na za vijana. Sasa nasikia kuna minong'ono na mijadala kuhusu nguvu ya akina mama. Mwaka huu tumeona bayana nguvu ya akina mama katika nchi hii, iwe ndani ya upinzani, iwe ndani ya CCM. Mimi mwenyewe nilifanya juhudi binafsi kushirikiana na Mama Kabaka kuwapa moyo akina mama waende kugombea.
Nitaendelea kufanya kazi hiyo. Na siku moja hapa mwenyekiti wetu amechukua fomu ya kuteuliwa. Niliposema kwamba mitambo nimekabidhi hizi jumuiya, hawakunielewa. Wangeelewa wangejipanga na pengine wangeambulia chochote, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Tumewachapa, lakini mitambo mitambo mpaka Pemba. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuongeza wanachama ni kutaka kuongeza nguvu na uwezo wa chama chetu. Na kazi hii ya kuongeza idadi ya wanachama ni kazi yenu jumuiya za CCM. Tusaidieni. Tunataka kuimarisha mifumo yetu ya TEHAMA, tuwe na kituo cha kisasa kikubwa Zanzibar, tumeshakianzisha, tunataka kukiimarisha zaidi. Tunataka kuwa na kituo kikubwa ndani ya umoja wa vijana yenyewe. Tunataka kuwa na kituo cha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha, mkoa wa Iringa na Mwanza kwa kuanzia. Na nishatoa maelekezo kwa ndugu Polepole aanze mara moja kazi hiyo kuhakikisha kwamba mifumo hii ya TEHAMA inatusaidia sana katika kusajili wanachama wapya na kukusanya taarifa na kufanya kazi ya uenezi kwa njia za kisasa, na turahisishe mifumo ya kuwapata wanachama na hasa vijana. Kwa hiyo matarajio yangu baada ya miaka mitano, mwaka 2022, tutakuwa na jambo la kueleza tumefanya nini kwa miaka mitano ya uongozi wetu. Jambo la pili ni kujitegemea kiuchumi. Hili nalo ni jukumu tulilopewa na mkutano mkuu na ni ahadi aliyoitoa mwenyekiti wetu katika mkutano mkuu wa mwaka 2017. Na huyu mwenyekiti wetu hapendi kuahidi maneno, anataka kuahidi na kutenda. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujitathmini, tumeimarikaje kiuchumi? Ni maeneo yapi tuna uwezo wa kujitegemea? Ni upeo kiasi gani tumeupanua wa kujitegemea kiuchumi kama chama? Kupitia kwenu naomba kusema mwaka huu kwa kiwango kikubwa tumeendesha shughuli za uchaguzi kwa kujitegemea. Sasa kujitegemea kuna makali yake. Kuna watu wengine wanaitafsiri tofauti kidogo. Mwaka huu vipi, uchaguzi gani usio na t-shirt za kugawa? Ndio kujitegemea kwenyewe, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kifedha utanunua t-shirt na utasambaza bure, lakini kama uwezo wako ni mdogo utaelekeza kidogo ulichonacho kwenye maeneo mengine muhimu sana. Kwa hiyo sio kwamba tumefuta kugawa, kununua t-shirt na kuzigawa, lakini tumeelekeza rasilimali zetu kidogo kwenye maeneo ya msingi. Kadri tutakavyokuwa tunajiimarisha tutafika huko. Vipi, mbona mabango tulikuwa tunachangia? Kujitegemea ni kujitawala. Hawezi akasimama mtu popote akasema chama hiki nimekisaidia shilingi fulani, na kama nisingewapa shilingi hizi wasingeendesha uchaguzi. Hayupo hata mmoja. Hata wale waliojitolea kutuchangia, sikukutana nao uso kwa uso, nilikuwa nawapa control number. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza na control number. Chama hakiwezi kikaongoza serikali wakati huo kinaombaomba. Mliviona vyama wakati wa kampeni vina bakuli ya pesa.
Na wapiga kura wakawa wanasema hawa watu wamejiandaa kweli, hawa wanatafuta kura au wanatafuta pesa? Huo ulikuwa ni mkakati wa kushindwa. Leo.
Robert Kyagulanyi, a pop star turned politician who's known by the stage name Bobi Wine, is recognized as the new face of Uganda's
All right, welcome back. Of course, beautiful music from Juma Lito huu Ng'ang'alito atatuambia kama ni makazi, kwa sababu kuna Juma Lito na sasa pia kuna Ng'ang'alito, watatuambia kama.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu.